Saa 2 au saa 1. Sasa wakishasema saa 1, mara nyingi wakishasema saa 1, manake saa 1 vituo viwe wazi. Sasa saa 1 kama una ballot paper unaenda kufanya nini? Watu wanaunga foleni, hakuna ballot paper, wakaanza kusubiri, wakaanza kusubiri, imefika saa na mwisho wa foleni ni saa 10, si ndio? Upigaji kura ni saa 10 mwisho, huwa ni saa 10. Uandikishaji ndio huwa inafika saa 12. Sasa saa 10 huwa wanasema kisheria, mwanasheria yuko pale, wale watakaokuwa wako kwenye foleni ya upigaji kura inapofika saa 10 awekwe mtu. Sasa saa 10 watu ballot paper hazijafika, wanafanyaje? Kwa hiyo nataka kusema hata saa hata masaa wakati mwingine yana athari. Ilitokea hivyo, wale watu wakawajibishwa kwamba wamehujumu, na mitihani hivyo hivyo, watu wanataka hesabu ifunguliwe saa 2. Wewe saa 2 ukwenda kupeleka pepa la hesabu, hujapeleka la Mafinga, wengine wameshafungua, sitakuwa imeliki, manake uanze kutunga upya, ndio maana unaitwa uhujumu uchumi. Kwa hiyo ndo nilitaka nilifae hivyo. Kwa nini tunataka tuzingatie muda au masaa vyovyote vile au siku tunaposimamia hili zoezi la upigaji kura au zoezi la uchaguzi, zoezi la uchaguzi kama tulivyoanza. Kwa hiyo wenzangu wako hapa na nyie mmeshateuliwa tangu ile tarehe 25 mwezi wa 9 huu. Tunaendelea sasa kupeana taratibu ili tuweze kufika mwisho wa siku. Tulishaelezana kwamba tarehe 27 Novemba ndio siku ya uchaguzi, si ndio? 27 Novemba 2024 ndio uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo hilo liwe kichwani, kwa sababu yote haya tunayofanya, hata leo tunayopata semina ya maelekezi ya uchaguzi, tunalenga ile tarehe ngapi? Tarehe 27. Tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Sasa niwapitishe tena yale ambayo tulisema kwa ajili ya msisitizo, kwa sababu wenzangu watapitisha mengine yanahusu fomu. Wanasema muda wa sehemu na kujiandikisha wapiga kura. Hili ndio zoezi ambalo tunaenda kuliendelea nalo sasa hivi. Haya mengine haya yalikuwa kama ni utangulizi. Tutakavyokuwa tuna hili swala wanaposema tarehe 11 hadi tarehe 20. Ndio.
Hii amechukua maelekezo hauna. Kuna wengine hiyo maelekezo hawana.
Hayo maelekezo anayotoa msimamizi wa uchaguzi humo kwenye pepa hamna, lakini mnayo nyinyi hapa sasa, mwe mnaandika kwa sababu ni maelekezo anatoa yeye. Sasa mwe mnaandika kama wanaandika
Hawana.
Wanazo.
Mnazo?
Sawa.
Inawezekana kwa vile mnayo, lakini naweza kusisitiza. Msisitizo. Niandike tena kwa sababu msisitizo kama mnayo. Maana kila mtu Tunasema kwa mujibu wa kanuni ya 11 tangazo la serikali namba 573 ambayo ni mamlaka ya mji. Mtanisikiliza tu kwa sababu nitayasoma, kwa sababu nikiandika sana hamtanielewa. Mtakuwa mna noti vile vitu vya msingi. Tangazo la serikali namba 574. Unajua haya yanatofautiana kwa sababu sisi tuna vijiji lakini pia tuna mitaa. Kwa hiyo inatubidi tarehe 11 hadi tarehe 20 ndio siku za kujiandikisha. Ni siku 10 hizo, si ndio? Mimi ninachowaomba, kwa vile nyie ndio sisi wasimamizi, kuna wale tutakao wateua wa kuandikisha, si ndio? Hakikisheni hivyo vituo ambavyo tutakubaliana tangu saa 2 asubuhi hadi saa 12 viko kazini, na serikali yetu iliyotuweka kwa maelekezo haya wanazingatia hizi kanuni, na sisi ndio tuliopewa hiyo dhamana. Sio mtu anaenda pale saa 2 ndio anaanza kufungua sijui kufanya nini. Hivi mtihani wa kusema unaanza saa 2 ndio unaenda au unakukuta umekaa? Ehe. Kwa hiyo ile saa 2 mtu anapokuja, wewe usiseme huku huwa wanachelewa sana. Ndio kuna lugha kama hizo, huku huwa wanachelewa, nikifika pale napoteza muda. Wewe fungua chumba kikae wazi, ambao kutakuwa na bango la kusema hiki kituo cha kujiandikishia wapiga kura. Anayetaka aje saa 2, anayetaka aje saa 10, kwa ndo kazi zetu. Afike pale akute kuna mtu anamhudumia. Watu wanataka waende wakafanye kazi. Hatusemi sasa ikishafika kipindi cha kujiandikisha watu wasifanye kazi. Kwa hiyo hilo naomba tuzingatie. Kwa maneno hayo machache tu, hilo ndo la msingi. Watu tuwe kituoni kuanzia saa 2 hadi saa 12. Lakini watu hawawezi kuwepo pale kama hatujafanya hamasa ya kutosha. Alafu wanasema muda na mahali pa kufanyia uchaguzi kwa tangazo la serikali lile lile 573 kwa mamlaka za mji ya uchaguzi wa wenyeviti na wa kijiji, wenyeviti wa vitongoji, lakini wajumbe wa halmashauri ya kijiji utafanyika kwenye vitongoji na vituo vingine vilivyoelekezwa. Tunasema vilivyoelekezwa kwa sababu vituo nyie mmeshaainisha, si ndio? Ehe, kuna ile ofisi kabisa mnasema hapa hivi vitongoji, sio ofisi ya ofisi, mnajua wenyewe, lakini kuna majengo ambayo tumeshayaainisha ya serikali ambavyo yanatambulika, lakini sio majengo mengine ya hayaruhusiwi, majengo ya serikali. Usije ukaweka jengo la chama chochote, hakiruhusiwi. Kwa sababu nini? Huwa wanaona kunaweza kukawa kuna biasness. Kwa hiyo tuwe wazi, kila mtu aweze kuingia pale, au kanisa au msikiti, no. Kwa hiyo ndio maana nasema vilivyoelekezwa katika vijiji husika kwa mujibu wa kanuni ya 31 tangazo la serikali namba 574.